Dr. Scholastica Christian Kevela ni mkurugenzi mtendaji kampuni ya Yono. Leo tuko na wenzetu hapa wa Mwana Foundation, tumeweza kuwafuturisha kipindi hiki cha Ramadhani, na namshukuru Mungu kwamba Ramadhani imegongana na Kwaresima. Kwa Wakristo kwa Waislamu wote tuko kwenye funga. Kwa hiyo Mkristo, Muislamu ulioko nchini Tanzania, ni wakati mwafaka wa kufanya matendo ya huruma, hususan kwa watoto wetu hawa ambao ni yatima. Awali nimekemea vitendo vya kutelekeza watoto, vitendo vya ukatili wa kijinsia, lakini sisi kama kampuni ya Yono ni utamaduni wetu. Kwa hiyo leo tumewatembea wenzetu wa Mwana Foundation, tumeona changamoto wanazopitia, tumefuturu nao, tumefurahi, maana ndio dini iliyo bora. Lakini pia tukaona kile kidogo tunachopata kwa mwaka mzima tumewaletea wenzetu, pamoja na kufuturisha, tumeweza kuleta mchele, tumeleta unga, tumeleta sukari, tumeleta sabuni. Kwa kweli tumeleta vitu vingi, mafuta ya kupikia, ili hawa watoto hawa hata baada ya kufuturu leo, kesho waweze kuendelea kuishi kama watoto wengine ambao wana baba na mama. Nasema kuwa yatima hawakupenda, bali ni mpango wa Mungu. Wewe Mtanzania, popote unaponisikia, usikiapo sauti hii, kama una ziada ndani, tenga, nenda kasaidie wahitaji, kwa maana hakuna mtu ataondoka na hizi mali duniani. Mali zote tutaziacha hapa. Kwa hiyo madam tutaziacha, tenga baadhi ya mapato yako, njoo saidia vituo vya watoto yatima, hususan kituo hiki cha Mwana. Umeona anakuambia kwamba nyumba hii inatakiwa ondoke, watoto hawa wako zaidi ya 80, watakwenda wapi? Kwa hiyo Mtanzania unayenisikia, wewe ambao umejilimbikizia mahali na wewe ambao unajihisi una Roho Mtakatifu au Mungu yuko ndani mwako, nyanyuka tafadhali, saidia wahitaji, kwa maana ndio dini iliyo bora. Mwenyezi Mungu awabariki sana Mwana Foundation. Mwenyezi Mungu awabariki wahudumu wanaowahudumia watoto, manake ni thawabu tosha sana. Ona kwamba tuje tutembelee, kwa sababu huyu yatima hana baba wala mama, na yatima hadeki. Kwa hiyo sisi ambao tumejaliwa ndo wazazi wa hawa watoto. Kwa hiyo tukubalieni kabisa kituo hiki, sisi tutakuwa ni wazazi wa hichi kituo. Lakini pia niseme kwamba kwa jamii inayonisikiliza, niombe, wamesema hawana nyumba, wamesema hawana nini, kuna shida hapa. Kwa hiyo wote wa Tanzania wanaonisikiliza, tulete mkono, tuwaunge mkono wenzetu hapa kwa kutoa sadaka katika kituo hiki, kwani na Mungu atakujalia mara elfu mara elfu. Mimi niseme kwamba hakuna mtu huwa anaondoka na majumba duniani wala magari wala nini, lakini ukitoa sadaka hii na Mungu atakurehemu huko uendako. Sisi Wakristo tunasema kwamba hakuna dini iliyo bora, inapatikana Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27, na nukuu kwamba dini iliyo safi isiyo na dosari mbele za Mungu ni hii hapa, kuwatazama yatima, wajane, wagonjwa. Kwa sababu sisi sote tu watu wa Mungu, itafika mahala unasema kwamba nilikuwa duniani, umefanya nini? Umelimbikiza mali, lakini umeshindwa kusaidia watoto kama hawa. Mungu hataweza kukusamehe dhambi hiyo. Na labda niseme sasa kwa wanawake wenzangu wa Tanzania wanaonisikiliza, hawa watoto yatima wakati mwingine ni mpango wa Mungu, lakini wakati mwingine sisi wanawake tumekuwa wakatili wa kijinsia. Tunazaa watoto tunatupa. Tumeona kwenye video wiki iliyopita Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kumwadapti mtoto mmoja ambaye ni sisi wanawake ambao tunabeba mimba miezi 9, lakini tunathubutu kwenda kutupa watoto. Nikiwa mjumbe wa pinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto kitaifa, nakemea hii tabia ya kutupa watoto, nakemea tabia ya kutelekeza watoto. Mama, umeamua kubeba mimba miezi 9, ukizaa mtoto usitupe. Huyo mtoto ni kiumbe cha Mungu. We mzazi wako angekutupa ungalikuwa wapi? Kwa hiyo nikemee hiyo tabia, si sawa.
Akhiri. Lakini pia sisi tulioalikwa tukatia azma ya kuitikia, tumefika alhamdulillah. Lengo nini? Kula na watoto, tumekula alhamdulillah. Hawa wakifika ule umri wa kuondoka kuwa yatima na kuwa kijana wa kawaida, basi kuna utaratibu umepangwa. Hili ndio niliongezee kidogo. Jambo hili ni lazima lisimamiwe vizuri, Ili hawa vijana wakitoka hapa waweze kuwa na mahala pa kuongeza maarifa na kujiandaa katika kuingia kwenye ujana na majukumu yao. Hiyo ni A. B yake ni kwamba hapa hapa bado hawajatoka na wao ni yatima, basi ni vyema tukawalea badala ya kuwafuga. Mheshimiwa Diwani, nitakufuata siku moja, nataka tuandae kikao na wote wanaohusika na masala ya kulea watoto yatima, zile taasisi zote au baadhi yake tutakazoziweza tuziite, tukae nao tuone kwamba nini wanafanya, nini hawafanyi. Kuna mambo muhimu sana ambayo wanatakiwa wayazingatie na wafanyie kazi. Kumfuga mtoto ni kule kumweka ukampa chakula basi, anakunywa maji na nini, umempa godoro analala. Huyu unamfuga, humlei. Kumlea mtoto ni kumuingiza katika masala ya kijamii, umsomeshe kusoma, lazima aende shule mtoto yatima. No, akisimama akitengeneza miundombinu, hili jambo ni la dakika, na mimi ninamuunga mkono, hili jambo ni la dakika. Kuna meya mstaafu, kuna mzee Yono, kuna mama yetu pale, yeye mwenyekiti jumuiya ya wazazi Iringa, tuna nani mwenyekiti wa CCM huko, tunaye mheshimiwa mufti, naibu mheshimiwa huyu meya mstaafu ana watu kibao, yeye ni rafiki wa watu wote, ni mpenzi wa watu. Wakikaa wakiunda ile kamati aliyoisema Mheshimiwa Sheikh Wakata hapa, ikiwepo kamati maalum ikapewa maelekezo ikatengeneza mpango mkakati na mpango kazi, ni jambo la sekunde hili, wala hakuna jambo na hakuna vitu vya kufanya kama hivi. Hivi ndio vitu muhimu vya kufanya katika maisha.
Taasisi hii ilianzishwa mwaka 2005 kutoka eneo la Buguruni, ilijulikana kwa jina la Muumini, na mwaka 2007 tukahamia katika eneo la Vingunguti. Taasisi hii ilihamia katika eneo la Vingunguti kwa jina la Mwana Orphan Center. Mwaka 2007 taasisi hii ilihama kutoka kwenye nyumba ambayo iliyopangiwa siku nyingi na kuanzishwa kwa mgogoro ambao mpaka leo umefanya tuwe katika nyumba hii ya kupanga. Mgogoro huu ambao ulitusababisha sisi kuondoka katika ile nyumba, na taasisi ikasema hapana, hatuwezi kuacha haya majambo kwa sababu ni ya Mwenyezi Mungu, na sisi tutaendelea katika eneo ambalo tayari ni jingine. Taasisi hii ina watoto 55, wa kike ikiwa ni 28 na kiume ni 32. Watoto wao tunawasaidia katika mahitaji mbalimbali kama chakula, malezi, mavazi, matibabu na elimu. Haya ndio mambo ambayo tayari tuko nao watoto hawa katika kuwasaidia katika kituo hichi. Pamoja na hayo, changamoto ambazo zinatukabili ni kama ifuatavyo. Nafikiri Mheshimiwa Diwani ameshazisema. Ya kwanza ni nyumba ambayo tunapanga na nyumba inauzwa. Kwa hiyo inshallah, shekhe wangu, mufti wangu mtarajiwa, inshallah tunahitaji msaada wako, na wewe pamoja na mzee Yono mnatusikiliza hapa. Kazi hiyo tunawachieni nyinyi ili mtufanyie sahali kwa ajili yetu sisi.
Watu wema ni watu ambao naleta mfano kwa watu wengine wasiotaka kujitambua. Sisi tunashukuru tu, tunashukuru sana kwa sababu tumeftari sisi na ambao pia hawakukusudiwa kuftari wameftari. Ni baraka iliyoje! Umma uliokusanyika hapa ni mwingi sana, wakina mama, watoto, na sisi pia tumefuturu vizuri sana na mashehe na uongozi wa BAKWATA. Kwa kweli leo mmetupaisha, dunia imetutambua kwa kweli, na washukuru na nishukuru viongozi wote waliohudhuria katika iftari hii, wote wakina mama waliohudhuria katika iftari hii, watu waliojitokeza katika iftari hii, wallahi tunawashukuru sana, manake hakuna harusi isiyokuwa na wapiga ngoma wala wachezaji. Unaweza ukapika chakula kisilike, Lakini leo chakula kimepikwa, yani cha kushukuru Mungu, chakula nakuwa nahisi ni kidogo, lakini mpaka watu wa mitaani wameshiba. Jamani, hakuna ataondoka ambaye anasema labda sikushiba. Si kweli, ni baraka ya mama na baba. Na ni baraka ya Mungu wa pekee. Tunashukuru sana. Hapo endelea kututangaza na kuwa nasi. Tunataka tuangalie pia na wale ambao wamefaulu. Binti ambao wamefaulu kwa sasa hivi tuna binti ambaye amefaulu, amepata 1 ya 16, amebalance kwenye science. Binti amejitahidi. Kama amejitahidi, amelewa katika mazingira magumu haya, anatakiwa akipangiwa shule, tuendelee kumuunga mkono kwa kile ambacho tunakihitaji, kwani asiendelee tena kushuka imani kwa sababu ya kujikuta yeye ana upweke hasa wa maisha magumu kama haya. Kwa hiyo naomba tuwaendelee kuwasaidia pale pia ambao hawakupata mikopo, tuendelee kuwasaidia. Naamini kwamba hii sauti inakwenda mbali. Lakini pia nimshukuru Mama Samia. Mama Samia nakushukuru sana. Mama wa kipekee, mama wa mfano. Ni mama ambaye unaweza. Ambaye anakuchukia, anakuchukia tu kwa uono wake. Lakini matendo yako yanaonekana. Mungu akubariki, Mungu akutangulie, Mungu awe nawe. Kwani wewe ni mama mwema ambaye unajali. Ndio maana tumekuta mtoto umeanza kumwadapt mtoto ambaye ni mchanga. Na hawa ambao pia wapo katika kituo cha Mwana wanaendelea kukuombea dua kwa kila mwaka, kwa kila siku. Siku moja mama ufike uje kuwatembelee.
Waombe ndugu zanguni, moyo huu wa kutoa ambao ndugu zetu wao wanao, na sisi tuige moyo wa kufuturisha, kwa sababu unapomfuturisha aliyefunga kuna baraka ambazo zinapatikana.
KM Online TV.